Mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo amekabidhi fedha ya ada kwa wanafunzi 61 wanaokwenda kujiunga na kidato cha 5 ambao walipata alama A na B kwa somo la hisabati katika jimbo la Ubungo. Akikabidhi fedha hiyo, amesema katika mpango wake kukuza kufaulu kwa somo la hisabati unaofahamika kama kiuhisabati, aliahidi kulipa ada ya kidato cha 5 na 6 kwa wanafunzi waliopata alama A kwa somo la hisabati, huku waliopata alama B wao wakilipiwa nusu ya ada kwa kidato cha 5 na 6.
Si wangapi wana A hapa? Wale wenye A, wale wa 70. Hebu simameni. Kwa hiyo hawa mtapata 70,000 yenu. Si mmekuja na wazazi wenu? Mmekuja na wazazi? Au mmewacha nyumbani? Nyie sasa wenyewe watu wazima sasa hizi tunawapa 70,000 yenu mkononi. Wale wavulana mkihonga shauri zenu. Lakini muende nazo shule, na nimeambiwa mnafungua tarehe 13. Sio? Ratiba yangu ilikuwa imegoma, lakini baada ya kusikia mnafungua tarehe 13 maana yake lazima muondoke hapa weekend. Na nisingetaka hapa muanze kusema sasa mbunge alituahidi, babangu hajatafuta, kumbe. Kwa hiyo tutawakabidhi hela yenu leo yote 70,000 muondoke. Haya wa 35 wale wa B, nyosha mikono. Msimame. Aha, kwa hiyo nusu wazazi wameshatafuta nusu Mnazo sio? Na mimi nawalipia, sio walipi kule unaruhusiwa kulipa nusu, lakini nawalipia zote. Mzazi amalizie. Kwa hiyo wazazi wenu wale wa 70 wazazi tu tumewasaidia wao wahangaikie nauli, uniform na mambo mengine. Ada mimi nimewalipia, sio? Si mnipigie makofi sasa. Basi baada ya kuyasema hayo, mimi niwatakie kila la heri. Mkasome vizuri na watarajia mwaka 2025 kwenye uchaguzi ujao muwe vyuo vikuu. Sio mnataka mwingie chuo kikuu. Maana yake 2022, 23, 23, 24, maana yake 2024, 25 mnaingia university, sio? Wangapi wanataka kwenda UD hapo? UD chache. SUA. He? UD wangapi? SUA, Mzumbe. Mzumbe yule kule nyuma. Okay. Na alafu nimeona wote mnaenda science isipokuwa yule HKL yuko wapi? Nataka kuwa mwanasheria eh? Wewe mwanasheria watakapo wanafungwa unawatetea. Na ma PCB yao hayo na ma PCM. Basi baada ya kuyasema hayo, mimi nitawaacha na wenzangu hapa ili wataweka taratibu hapa. Fomu ishaandaliwa, unakuja na sign, unachukua hela yako, unaondoka.
Wazazi wa wanafunzi waliopata udhamini huo wa masomo nao wakazungumza.
Kwa jina naitwa Mr. Hemedi Mbasha, natokea Kimara, ni mzazi wa kijana wangu anaitwa Shafii Hemedi Mbasha ambaye amepata Division 1 katika shule ya Kimara na amepangua shule inayoitwa Ilongero iko Singida. Unaweza ukashangaa, huyu mbunge mimi sikuwahi kuona mtu wa aina hii. Ni mbunge ambaye anafanya kazi kwa nguvu zote. Mimi nilikuwa nawasiliana na katibu wake karibia mwezi mzima huu kuhusiana na ahadi yake hii. Na juzi mbunge ameingia kutoka Dodoma, jana nafikiri ameingia kutoka Dodoma. Jana hiyo hiyo, leo programu imeendelea. Ni mtu ambaye hata ukimwangalia bungeni pale anafanya mambo mazito, anachangia masuala ya elimu kwa 100%. Sasa unaweza ukasikiliza ile takwimu waliokuwa wanaitoa pale kwa kiasi wanafunzi walivyofaulu baada ya kuianzisha hii kiu hisabati. Tunamwombea Mungu sana. Tunamwombea Mungu ambariki aendelee kuwa na moyo huo. Tunataka maprofesa wa aina hiyo. Hatutaki maprofesa kukaa mezani, tunataka maprofesa kama mbunge wetu Kitila Mkumbo. Kama ni kwenye kura ya kwangu ameshaipata kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yangu. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Abel Pasco Mwaihuti wa kanisa la Moravian Tanzania, niko Mabibo. Nazungumza katika swala hili la mbunge, nasema ni wachache wabunge wenye kufanya kazi ambayo inawezekana yeye ameangalia mbali zaidi, kuwalipia wanafunzi waliofaulu na kidato kuelekea kidato cha tano kwa daraja la kwanza na la pili kwa ada zile ambazo zipo. Namshukuru sana. Kwanza namshukuru, ni wachache. Nasema ni wachache kwa sababu sijawahi kuliona hilo, nimeliona kwa mbunge. Wabunge wengine wananunua daftari, wananunua nini, yeye ni ada ya mwaka. Tena ameahidi na mwaka wa pili kama wanaweza kafaulu vizuri. Mimi namuombea sana kwa Mungu. Na hili linatokana na rais wetu alivyoipenda elimu. Amebadilisha kila kitu. Kwa mfano kama majengo yamebadilika. Yaani elimu ameiweka mbali sana Mama Samia. Ameiweka mbali na kila mmoja anajua. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea wale ambao wanaipenda elimu kwa njia hii. Mungu aendelee kuwabariki.
Kwa upande mwingine, wanafunzi waliopatiwa ada na Profesa Kitila Mkumbo nao wakavunja ukimya.
Kwa majina anaitwa Rahma Hashim Nasoro, ni mhitimu wa kidato cha 4 mwaka jana 2021, ambaye nimepata nafasi ya kujiunga kidato cha 5 kuendeleza elimu yangu. Napenda kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo kwa kutekeleza ahadi aliyoitimiza, kwani wanasiasa wachache ambao huwaga wanasema na kutekeleza. Aliweza kutuahidi kwamba tutaofanya vizuri anatulipia ada na ameweza kutimiza, ambapo amewezesha kuwapunguzia wazazi adha ya ada, kwani hiyo hela iliyobaki anaweza akatumia kwa mambo mengine. Pia ameweza kuleta motivation kwa wanafunzi wenzetu, kwani sisi ndio itakuwa kama kioo kwa wenzetu ambao walikuwa hawapendi hisabati au walikuwa wanachukulia hili somo ni gumu. Kupitia sisi itawapa motivation ya kusoma hisabati na kuiendeleza hisabati kwa kiwango kikubwa, kwani ufaulu ulikuwa mdogo. Kama alivyosema mwaka 2020 ilikuwa ni asilimia 11.6 na hisi, lakini mwaka huu ufaulu wetu umeweza kupanda kwa A 30 na B 31, ambapo ni kiwango kikubwa katika kata yetu ya Ubungo. Na mimi nilikuwa naomba kwamba hii motivation tuliofanyia sisi Ubungo iende katika kila kata au katika kila wilaya, kwani ni wanafunzi wengi ambao tunaogopa hisabati na tunachukulia ni kama somo gumu, ambapo watu hatujui maisha yetu ya kila siku ni somo la hisabati. Ukipika, ukitembea, chochote utachofanya ni hisabati. Kwa hiyo hii motivation naomba niwaambie wanafunzi wenzangu wanaoniangalia ambao wapo kidato cha 4 na kushuka chini, hisabati ni somo rahisi na wajitahidi kusoma. Na hiki kitu ni kipo, hii motivation anayotoa mbunge ipo, na kama sisi ndo mfano ambapo ameweza kuahidi na ametekeleza kwetu. Asanteni.
Utolewaji wa zawadi hiyo utatoa motisha kwa walimu na wanafunzi wengine. Hii ni Q Updates ya QTV.